Shalom, shalom, mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera kwa siku ya baraka, siku iliyojaa ushindi na neema ya Mungu ya pekee sana. Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukufanya baraka, aendelee kukuongezea neema au tunavyoendelea kuwepo hapa duniani na jinsi ambavyo Mungu anaendelea kukutumia. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukuinua. Siku ya leo natamani tukazungumze kwamba ni namna gani tunaweza tukamzalia Mungu matunda. Siku ya jana Mungu ametupa neema ya kujifunza kwamba habari ya kuzaa matunda, kwamba Mungu ametuweka ulimwenguni tuweze kuzaa matunda na matunda yetu yakapate kukaa. Mungu anatutazamia kwa yeyote, maadamu uko hai, Mungu anakutazamia uweze kuzaa matunda. Siku ya leo ninatamani tuweze kushare kwamba ni kwa namna gani unaweza kuzaa matunda. Unajua ni rahisi kumwambia mtu Mungu anataka uzae matunda, Mungu alipokuweka umzalie Mungu matunda, lakini unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani niweze kuzaa matunda au niwezeje kuzaa matunda yaliyo bora ambayo ndio yaliyokusudiwa. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 15 mstari ule wa 4, naomba nianze 1 mpaka mstari wa 5. Natamani uweze kupata picha nzima ya sura hii. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia hapa inatuonyesha kwamba hatuwezi kuzaa nje ya mzabibu. Biblia inapozungumzia habari ya mzabibu, ni Yesu Kristo ndiye mzabibu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu sisi ndio matawi. Anasema kwamba kila tawi lisilokaa ndani ya mzabibu haliwezi kuzaa. Maana yake kwamba ili sisi tuweze kuzaa matunda yaliyokusudiwa kuzaliwa, ni lazima tukae ndani ya mzabibu. Ni lazima tukae ndani ya Yesu Kristo aliye Mungu wetu, aliye kimbilio letu, aliye tumaini letu, anayeweza kutuongoza, anayeweza kutufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ni rahisi sana kusema kwamba naweza kuzaa matunda, lakini swali langu ni hili: unazaa yale matunda ambayo ndio yaliyokusudiwa? Haleluya. Mzabibu unatazamia uzae mizabibu mingi. Yamkini kile kiwango ambacho shina kimezalisha chakula kikaachilia kwenda kwenye tawi ni kiwango cha kuzaa matunda 100. Lakini ulipopokea kile chakula umezaa tunda moja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini hatujakaa vizuri ndani ya mzabibu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sisi ni matawi, alafu yeye ndio mzabibu wetu. Yeye ndiye atuongozaye namna gani ya kuzaa matunda. Yeye ndiye atufundishaye tuzae matunda kiwango gani. Yeye ndiye atufundishaye kwamba ni matunda gani tukiyazaa yatadumu. Haleluya. Katikati ya ofisi uliopo, Mungu ndiye awezaye kukufundisha uzae matunda ya namna gani. Wakati huo uzae matunda gani? Matunda gani ambayo kwa wakati huo yanafaa au watu walioko mahali hapo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliye mzabibu wetu anakutazamia uzae zabibu. Lakini usipoweza kukaa ndani ya mzabibu sawasawa, unaweza ukazaa chungwa. Unaweza ukasema kwani chungwa ni tunda baya? Hapana, ni tunda zuri, lakini silo ambalo tumekusudia ndani ya mzabibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachomaanisha ni nini? Unaweza ukasema ninazaa matunda, yamkini ninazaa matunda mazuri hapa nilipo, ofisini kwangu, kwenye ndoa yangu, au kwenye kazi yangu, au popote nilipo. Lakini swali langu, ndilo tunda ambalo Bwana amelikusudia? Sio tu kuzaa matunda, ndilo Mungu alilokusudia uzae. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe ukiwa na mtoto wako, umemwagiza aende akakuletea parachichi, akarudi amekuletea tuseme papai na tikiti maji. Yamkini kakuletea matunda ambayo ni mengi, lakini sio uliomwagiza. Lazima utagazibika. Kwa nini? Ameleta kile ambacho hukukusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi Mungu ametupanda duniani, kuna matunda anayoyatazamia tuweze kumzalia, na yale matunda yawe sahihi kadri ambavyo ametaka.
Haleluya! Leo nikukumbushe, hatuwezi tukazaa matunda yaliyo bora kama tutakaa ndani ya Yesu aliye mzabibu wa kweli. Sisi ni matawi. Kila tawi linalotoka nje ya shina la mzabibu haliwezi kuzaa, na hata likijaribu kuzaa haliwezi kudumu matunda yake. Matunda yake hayawezi kuyafaa watu. Kwa nini? Limezaa nje ya mzabibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaweza ukajipigia mahesabu, mimi nimeshazaa mpaka kiasi fulani. Swali langu, ndiyo Mungu aliyokusudia? Haleluya. Mungu anatukumbusha tukae ndani ya mzabibu ambaye ndio yeye aliye mzabibu wa kweli. Unajua, tunavyokaa ndani ya Yesu Kristo ambaye ndio mzabibu wetu, anatufundisha tuzae matunda gani kwa wakati gani, eh? Kwenye hili eneo uzae matunda gani? Matunda hayawezi kufanana. Utazaa hapa tunda hili ambalo Mungu atakuongoza uzae, na huku uzae matunda ya namna gani, na yale matunda yote yatadumu. Kwa nini? Umezaa accordingly, umezaa kwa jinsi ambavyo ulitakiwa kuzaa. Sisi ni binadamu, kwa akili zetu hatuwezi, kwa mawazo yetu hatuwezi, ila tunavyokaa ndani ya Yesu Kristo anatufundisha tuzae matunda ya namna gani, anatufundisha tufanye nini kwa wakati huo, tufanye kitu gani kitakachosababisha tunda tulilozaa liweze kudumu, liweze kukaa. Mzabibu ndio mwalimu wa kweli. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hii ni tunaona matunda ya Roho. Tumeona kuna furaha, kuna upendo, kuna uvumilivu. Sasa ndio matunda ambayo yatatoka baada ya sisi kukaa ndani ya mzabibu. Swali linakuja, ni wapi utazaa matunda ya uvumilivu? Ni wapi utazaa tunda la upendo? Ni wapi utazaa tunda la upole? Ni wapi utazaa tunda la kiasi? Mimi na wewe kwa akili zetu hatujui, lakini tunavyokaa ndani ya mzabibu anatuongoza, hapa zaa tunda la furaha, hapa zaa tunda la upendo. Anakuongoza, unashangaa unaendelea kufanyika baraka katikati ya maisha ya watu. Kwa nini? Umezaa sawasawa na vile ambavyo Mungu ametaka. Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukuinua, Mungu aendelee kukufanyia nafasi katika jina la Yesu. Aendelee kukufunika, aendelee kukuwezesha. Mungu aendelee kutuwezesha kwa pamoja tuweze kumzalia matunda yaliyo bora na matunda yanayofaa. Mungu aendelee kukuinua and shalom.